Tanzania imezindua reli yake ya kwanza ya abiria inayotumia umeme siku ya Alhamisi, kuashiria hatua kubwa ya kuboresha miundombinu ya usafirishaji nchini Tanzania. Njia hiyo ya urefu wa kilomita 444 iliyojengwa na kampuni ya Uturuki inaunganisha kituo kikuu cha biashara cha Dar es Salaam na mji mkuu Dodoma. Reli hii mpya ni sehemu ya mradi mkubwa kabambe wa kuendeleza mtandao wa reli ya kisasa SGR wenye urefu wa kilomita 2561 kote nchini Tanzania. Lengo ni kuunganisha mikoa ya kaskazini na magharibi ya nchi na bandari muhimu ya bahari ya Hindi ya Dar es Salaam. Treni za kiyoyozi zilizo na Wi-Fi hutoa tofauti kubwa na huduma za basi zilizojaa na ambazo mara nyingi haziaminiki, ambazo kwa sasa zinatawala mazingira ya usafiri wa nchi ya Tanzania. Abiria waliojawa na furaha waliipongeza huduma hiyo mpya na kuipongeza kuwa ni uboreshaji unaohitajika.
Najivunia na huduma hii kwa sababu italeta, ina mchango mkubwa kwa sekta, kwa mfano ajira, itapatia watu ajira, watalii watakuwa wengi. Kwa hiyo tutaongeza kipato kwa ajili ya huduma hii na pia tunapata usafiri kwa haraka.
For Tanzanians and the foreigners or anyone who's visiting Tanzania, I think this is the right time to do business within the country, because we see growth in terms of economic activities, we see demand in terms of products, perishable goods can now be transported within the same day. So this is very interesting.
It was very comfortable journey and very happy because we have just arrived in short period of time, and now we are here. I can do my things, my business, and in the evening I go back to Dar es Salaam.
Shirika la Reli Tanzania TRC limepanga kufanya safari za kila siku kati ya Dodoma na Dar es Salaam, hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa muda wa usafiri ikilinganishwa na safari za kawaida za mabasi. Wataalamu wanaamini kuwa reli hiyo itatoa chaguo la usafiri salama na la kutegemewa zaidi kwa idadi ya watu wanaoongezeka Tanzania na kuchangia katika endelevu wa mazingira kwa kupunguza utoaji wa hewa ukaa, kelele na uchafuzi wa hewa.
One of the obstacles Africa has been always facing is intertrade. It's very low within Africa, within East Africa, but within SADC itself. So the connectivity creates that enabler for the business people to be able to do business much more easier, but at the low cost.
Wakati mradi ukiendelea, Tanzania inalenga kuwa kitovu kikuu cha uchukuzi wa kikanda. Serikali ya Tanzania imetia saini mkataba wa dola bilioni 2.2 na kampuni ya Uchina kujenga sehemu ya mwisho ya SGR kuunganisha nchi hiyo na mataifa jirani. Baada ya kukamilika mwaka 2026, mtandao wa reli pia utaenea hadi Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Uganda. Kevin Sewe, Mwanzo TV.